OG, naitwa Mr. OG Chance TZD, Uni Online TV. Tupo kwenye Blast ama anaitwa Sanaa Blast Festival yo. Unaitwa nani dada?
Naitwa Brenda.
Brenda. Unaitwa yani wewe ni nani hasa kwenye Sanaa Blast Festival General?
Okay, ni mojawapo wa msanii anayeperform, lakini pia ni mwanafunzi wa idara ya sanaa. Nachukua shahada ya muziki mwaka wa tatu.
Kama msanii unaimba muziki wa aina gani?
Zouk.
Zu?
Yeah, Zouk.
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 Oh God, no. Sema ningependa kusikia unavyoimba japo si utapanda kuperform pale au inakuwaje?
Yeah, nimeperform jana lakini sauti yangu imezingua. Kwa hiyo sidhani kama nitaweza kuimba sasa hivi.
Au vipi? Kikubwa unachojivunia kusoma sanaa hapa UDSM ni nini?
Kwa kweli najivunia sana kusoma kwenye idara ya sanaa kwa sababu nimejifunza vitu vingi, nimefahamiana na watu wengi, nimepata connection nyingi kupitia idara ya sanaa. Kwa hiyo najivunia sana kusoma idara ya sanaa.
Unadhani Sanaa Blast Festival inayofanyika kila mwaka hapa inawapushi kwa kiasi gani hasa wasanii ama wanafunzi wenye talanta zao?
Inawapush kwa kiasi kikubwa kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanajaribu kuonyesha kipaji chao na wanakosa chance, lakini kwenye Sanaa Blast kama hii hapa wanapata opportunities za kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu wengi ni wanafunzi wanakuwa very busy na masomo, lakini wakipata tamasha kama hili kwa mwaka mara moja wanapata opportunity ya kuonyesha kipaji chao kwenye stage.
Wewe mpaka sasa hivi umekutana na Sanaa Blast Festival yani ngapi mpaka sasa hivi tokea zimeanza au toka umejiunga hapa chuoni?
Mara ya tatu sasa.
Mara ya tatu. Ina maana unaenda kumaliza sasa hivi.
Yeah.
Unadhani unafaidika vipi kutokana na matamasha kama haya hapa, kampani unaipata na wenzio ukiwa darasani, vitu vya tofauti ambavyo unajifunza, unafaidika vipi kwenye maisha yako ya kawaida?
Nafaidika vingi kwa sababu nadhani kutokana na experience ambayo nimepata nyuma, performance yangu ya kwanza nilifanya kwenye stage ambayo ilikuwa ni festival kama imeandaliwa na idara ya sanaa. Ilinisaidia nikajua na watu wengi, nikatafutwa na watu wengi, na pale ndo nilipojua kwamba nina kipaji kwa sababu mwenyewe nilikuwa sijajiamini. Kwa hiyo nikajua kwamba festival kama hizi zinawafungulia watu njia, hata kama wenyewe walikuwa wako tayari au walikuwa hawajijui kwamba wana kipaji, ni njia ambayo yani wanafunguliwa njia kupitia hii festival.
Au vipi? Neno moja la kuambia wana UDSM au na wanafunzi wote Dar es Salaam?
Wathamini sanaa, waipende sanaa kwa sababu katika kila kitu wanachokifanya katika maisha yao kinaundwa na sanaa. Yes, kwa hiyo waithamini na kuipenda.
Au vipi? Ametisha kinoma noma. Anaitwa dada nani?
Brenda.
Anaitwa dada Brenda kutoka UDSM. Leo ni Sanaa Blast Festival mwaka 2019. Kama kawaida Mr. OG Chance TZD, killing like nobody's business. Nyuma ya kamera anaitwa Joseph Ndalo, the big name himself. OG, kama kawa mzee.
Niaje bro? Shwari.
Eh bwana, it's OG. Tuko kwenye Sanaa Blast Festival hapa UDSM ama Mlimani.
Yeah.
Mzee nakuaje?
Yeah. Shwari bro.
Naona vyeni vingi sana, madeni mengi.
Yeah.
Ice ice.
Ice, yes.
Eh bwana, Sanaa Blast Festival imefanyika leo hii, unadhani kikubwa sana ambacho unafaidika nacho ni nini?
Kikubwa zaidi ninachofaidika nacho ni kipaji changu kinakuwa exposed kwenye sanaa, kwenye jukwaa la sanaa.
Au vipi?
Kipaji changu cha kupiga kinanda na kuimba na kuarrange mziki.
Neno moja la kuambia wana UDSM ambao wanategemea, wanatamani sana kuwepo kwenye Sanaa Blast Festival na haya hapa ili kuweza kukuza vipaji vyao.
Wajitokeze tu kwa wingi kwenye matamasha mengine yajayo, pia wazidi kuja Creative Arts Department kwa sababu kuna vipaji vingi ambavyo wao inabidi wavisupport.
Au vipi?
Ya vipaji vingi ambavyo viko chuo havipo mtaani, students wenye vipaji vikubwa zaidi.
Au vipi?
Yeah.
Bwana umetisha kinoma noma, tunashukuru sana kwa time yako.
Shukran, shukran.